Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, tupo hapa maeneo ya Kiembe Samaki kwa Bakathiri, Zanzibar, Tanzania, kwa jambo moja tu, nalo si jingine isipokuwa ni kwamba wadhamini wetu wa kipindi cha Kachumbari wamekuwa ni wenye kuongezeka kwa namna moja ama nyingine, na leo basi tutamtambulisha mdhamini wetu mwingine kabisa. Huyu si mwingine ila ni ndugu yetu Bwana Abinyo, lakini zaidi na zaidi ataweza kujitambulisha. Basi hapa nilipo ndio eneo la kuweza kufika katika sehemu ambayo kuna mambo mbalimbali yanaandaliwa, tutakwenda kujionea mtazamaji wangu mpendwa, huku kutokea maeneo mbalimbali, Mtoni Kidatu, Mwanakwerekwe, halikadhalika vile vile na maeneo ya Maungani, Kisauni, lakini mbele yangu ni katika maeneo ya Kiembe Samaki. Ukitoka maeneo ya huku round about ya Mombasa, basi mkono wa kushoto. Ukitokea Kiembe Samaki, basi mkono wa kulia Abinyo Restaurant. Je, vipi? Basi ambatana nami, mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, nikikupeleka sasa eneo la tukio. Fala tafadhal mashkuran majura.
Kamisha mgeni.
Ahlan wa sahlan Alhabib.
Wa marhaba.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Ni khadhari bwana.
Alhamdulillah.
Rasmi upo karibu katika ofisi yetu mpya hii.
Rasmi kabisa. Nipo bwana. Asante sana bwana. Nimezoea kukuona maeneo ya Mapinduzi Square pale Mnarani katika mambo yetu haya.
Ya, naam. Naam, naam.
Vipi hapa eneo la Kiembe Samaki? Ndio.
Tumeanza pale Mapinduzi Square, sawa eh.
Mapinduzi Square. Ndio.
Tumeanza inafika sasa hivi miaka huu utakuwa mwaka 9 huu.
Ndio, ndio.
Sawa eh.
Naam.
Kwa hiyo tumeendeleza mpaka sasa hivi tumetatua, yani tumefungua hili tawi.
Ndio. Ndio.
Sawa, kwa hiyo tunaendelea.
Asante. Tunaendelea na walillahi alhamdulillah, nimefurahi sana kuweza kufika hapa, na nakwambia tu mtazamaji mpendwa, popote pale ulipo, unapofika katika visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar, lakini Unguja hapa, basi si pahala pengine kuweza kupata restaurant, mambo ya barbecue, chips za aina mbalimbali atatueleza hapa Al-Habib.
Asante sana.
Fika hapa Kiembe Samaki kwa Bakathiri Zanzibar Tanzania kuweza kujipatia vitu muruan kabisa, lakini pia vingine siwezi kuzifahamu. Naam, Mapinduzi Square tawi hapa Kiembe Samaki.
Hapa tumeboresha zaidi kuliko Mapinduzi Square, lakini ni vitu hivi, lakini hapa kuna vitu vimeboresheka.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Kama karibu tu hapa tunaweza kuona kama hii Batanani kule haipo.
Kule haipo.
Sawa, kule haipo.
Ndio.
Na viko vitu vingi. Ile sasa ni menu kubwa, inabidi lazima tusogee sogee tusaidiane hizi menu kuzitaja.
Ndio. Ni menu ndefu sana, lakini kwa ufupi vitu ambavyo hapa unavyotuwekea ni nini na nini?
Na menu ndefu sana.
Labda
Sisi ni masuala yetu ya chips kuku.
chips kuku.
Lakini unaweza kusema chips na kuku, lakini hiyo kuku wenyewe wapo zi design zaidi ya 10.
Ndio.
Chips zenyewe ziko design nyingi.
Ndio.
Usizoee chips ya kawaida tu ile nyeupe, ile chips ya kawaida. Kuna chips masala, kuna chips ya pilipili, kuna chips nyingi tu.
Ala. Ha.
Short kuna menu na chief wetu hapo ambao wanaandaa.
Hayo ni mageni kwangu mie. Kwa hiyo kumbe mimi nimezoea zile za kawaida tu, lakini kumbe ziko tofauti tofauti.
Wewe umezoea za kawaida, lakini kuna watu wanakuja kukwambia nataka chips design fulani, inabidi lazima sisi kama tunajengeza hivyo tuna fail. Kwa hiyo portion unaipenda, chochote unachokipenda, unaenda pale counter, alafu unatoa oda yako, unapewa kile unachokitaka.
Naam. Ndio. Aiwa. Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo hapa ni sehemu yetu ambayo ya kuandaa kila kitu.
Asante. Na nitakuuliza kuhusiana na habari ya delivery. Alhabib, naona upo bwana. Mambo mazuri. Unakwenda sawa bin sawia. Asa, ndio. Kama alivyoniambia mambo ya nishakuwa nafahamu kidogo mambo ya lemon, sekela na hawa ndo wanaandaliwa ndo plane yao.
Sekela plane yao.
Asante sana. Basi kazi njema, endelea Alhabib.
Asante.
Baadaye nitakuuliza habari ya delivery.
Ya.
Kwa hiyo hili ndio eneo letu sasa hivi.
Hili ndio eneo letu, shughuli yetu tunamaliza hapa.
Hapa tunamalizia na naona mashallah, asante sana.
Tunamaliza.
Na naona ni sehemu safi kabisa na ni salama.
Kabisa. Na tunapika live, yani unafanyiwa unakiona.
Hakuna kificho.
Yani chips yako unatolewa unapimiwa hapa.
Ndio.
Kuna sehemu yetu moja ndio ile pale ambayo ya nje hapo.
Ndio ya nje.
Sawa?
Sawa sawa.
Sawa nzuri yani.
Ndio.
Na kuna sehemu ya ndani kwamba ni VIP ndani.
VIP.
Ya.
Hilo ndio nilokuwa nalitaka mie.
Ya, kuna sehemu ya majlis.
Ala majlis mambo yetu yapo yale.
Lakini ndo tuko njiani namaliza. Yani soon tutakuwa majlis ipo na tayari.
Ni sawa, hayo ndio tulikuwa tunahitajia. Asante sana.
Huyu kijana kwamba yeye ni mtafutaji, mhangaikaji, mjasiriamali, amefanya jambo kubwa hili, na vile vile kupitia hata serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwamba watu kuweza kujiajiri na mambo kadha wa kadha. Kijana ametoa fursa, yeye amefanya hivi, lakini kuna watu ambao nao amewapa fursa ya kuweza kuwaajiri. Bila shaka ni jambo kubwa sana. Basi ndio tuko pamoja naye kwa sababu tunamuona kwamba amejitoa na amejitolea. Basi hata mimi pamoja na familia yangu vile vile alipofika mida kama hii ya jioni hufika hapa Abinyo Restaurant.
Karibuni sana.
Basi na wewe ambaye unaniangalia, karibu sana kuweza kufika hapa kupata mambo ya barbecue na kuku wa aina mbalimbali, na mimi nimetega hapa eneo hili la kuku. Basi endelea kuwa pamoja nasi. Alhabib, niandalie na mimi lemon moja pale, alafu niwekee ili mambo yawe sawa bisawia.
Watamu.
Tumeelewana Alhabib? Basi tuko pamoja. Asante sana.
Asante sana. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Sisi Abinyo Restaurant, Sekela Muba, karibu tukuhudumie.